Ambako maji hayajapatikana.
Ulikubaliana na hawa wanakijiji?
Tulifanya mkutano pale Upungu, kijiji cha Upungu.
Twende taratibu mwenyekiti, kwa sababu hizi hela ni za wananchi wa hapa.
Ndio. Ndio.
Wewe unaamuaje kuzipeleka huko Isuna wakamalize Suna wakati hela sio zao na hawakuchanga?
Asante. Asante. Iko hivi Mheshimiwa Rais. Ile fedha ilikuwa inafanya kazi Busondo, lakini tukubali kata nzima isaidie kuchimba visima hivyo. Kata nzima ya Puge
Kutoka hapa mpaka Isuna ni kilomita ngapi?
inaweza kuwa kilomita 5 hivi.
Sasa kama ni kilomita 5 au ngapi, kwa nini hujaomba serikalini na wenyewe tukawapelekea maji kama tulivyowawekea hivyo, ili hela yenu milioni 7 ibaki? Na wewe mwenyekiti ukoje?
Wakati huo Mheshimiwa Rais, ule mpango wa serikali kuu kutuletea mabomba haukuwepo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulikuwa tumejichanga tu wenyewe tupate maji. Lakini zile hela ndo zikapotea Mheshimiwa Rais, mpaka leo tunakushukuru kutuletea maji ya Ziwa Victoria.
Sasa Mheshimiwa Waziri na uongozi wa mkoa na wa wilaya, naomba mnisikilize, pamoja na mtu wa maji. Nataka hii hela, leo ni juma ngapi? Ijumaa, si ndio? Nataka ikifika, kwa sababu leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili inawezekana benki zisifanye kazi. Nataka ikifika Ijumaa wiki inayokuja, hela yote ya wananchi hawa, kama imeliwa na mhandisi wa maji au imeliwa na nani, yote milioni 7. Milioni ngapi? Milioni 7 irudi hapa na iletwe hapa ikabidhiwe kwa wananchi hawa. Halafu wenyewe watakaa na kuamua kama wanataka kufungua akaunti nyingine wao wenyewe, wakiamua waigawane wao wenyewe, wakiamua wainywe pombe wao wenyewe, wakiamua wanunue ng'ombe wachinje wafanye sikukuu wao wenyewe, wakiamua wakaongeze madarasa wao wenyewe. Kabla ya Ijumaa, mkuu wa mkoa lisimamie hili, na ole wake awe ameigusagusa mtu hela ya watu. Tumezoea sisi wenye madaraka kuwa tunachukua fedha za wanyonge. Hawa watu wanataka maendeleo. Wewe mtu wa maji, mhandisi, umeshazipunguza wala hujaja kueleza kwamba zimetoka, zilikuwa milioni 7, zikaja milioni 6, zikaja milioni 5, milioni 4. Unasema tena unazihamishia kwenda wapi? Na nimeomba watu wa PCB. Wa PCB yuko hapa? Wa TAKUKURU yuko hapa? Njoo hapa. Nataka ufuatilie hii hela. Kama kuna kitu chochote cha rushwa, wahusika wote wawajibike kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hela ya wananchi wanyonge mimi sitaki ionewe. Busongo oye! Ndugu zangu, si nimemaliza? Swala la umeme tutapeleka kwenye vijiji vyote. Swala la maji tutawatawanyia maeneo mengine, hata kile kijiji alichokisema mheshimiwa mwenyekiti huyu hapa. Masuala mengine tuendelee kuchapa kazi. Mungu wetu atatusaidia. Tuchape kazi, tulime mazao yanayostahili ukame kwa ajili ya maendeleo ya wanabusongo na wananzega kwa ujumla. Busongo oye!